Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi ya ndoa yangu. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Dr. David alimtazama Naomi kisha akaenda kuchukua nguo zake na kuingia bafuni. Vilisikika tu vitu kudondoka huko bafuni. Na Naomi alikuwa akitazama kile chumba cha bafuni huku akipiga piga miguu yake. Dr. David alitoka na kurudisha nguo ile kabatini kisha akamsogelea na kumwambia, "Samani kwa usumbufu." Kisha akampita na kuondoka zake. Naomi alirudi kitandani na kushika kichwa chake. Dr. David alifungua mlango na ghafla mkono wake ulishikwa. Kwa nini ulitaka kumbaka Dr. Hamisa? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Naomi. Dr. David alitabasamu kisha akageuka na kutabasamu. Mimi nakuuliza, wewe unacheka. Kwa hiyo ndo kikwazo hicho? Wewe jibu nilichokuuliza. Dr. David aligeuka na kumshika mikono kisha akambeba kwa mikono yake na kumwambia, mimi sijataka kumbaka ila yeye ndo alitaka ionekane hivyo. Alijibu Dr. David na kufungua mlango wa chumbani. Kivipi? Dr. Hamisa anamtaka Dr. Sunday, hivyo alitaka kukaa karibu na Dr. Sunday, akaamua kutumia njia hiyo. Alimweka kitandani Naomi kisha akaanza kumfungua kifungo cha shati. Naomi alimshika mkono. Bado tu hujaamini? Hamna. Dr. David alimtazama kwa makini na kumuuliza, usiniambie hujawahi kufanya. Ah, hamna. Nani kasema? Nimefanya mara nyingi tu. Mara ngapi? Mara moja. Mara moja ndo nyingi? Nimesema mara 11, alafu unaniuliza nini? Aliuliza Naomi na kutoka kitandani. Dr. David alicheka na kwenda kumshika mkono kisha akamweka ukutani. Sema kweli. Ndiyo, mara 11. Kuna tatizo kwani? Hamna, alijibu Dr. David kisha akaanza kumfungua vifungo vya shati tena. Naomi alibaki akishika sketi yake. Kama ni kweli basi utayafumbua macho yako alafu nitazame, alisema Dr. David, na Naomi aliyafumbua macho yake taratibu. Hujawahi, si ndio? Ndio, sijawahi. Kwa hiyo? Alijibu Naomi kwa sauti ya juu kisha akatoka pale na kufunga shati lake tena. Naomi, sasa hiyo kazi gani? Mimi nafungua, wewe unafunga. Kwani lazima nianze mimi? Anza kwanza wewe. Sawa, alisema Dr. David na kumsogelea huku akifungua vifungo vya shati na kuanza kumzunguka. Alimaliza na kumpatia shati lake. Wewe umewahi kufanya mara ngapi? Mara 9. Nini? Aliuliza Naomi na kutupa shati la Dr. David chini. Mbona umekasirika? Si nimekujibu ukweli au ulitaka nikudanganye? Haya, mara ngapi? Aliuliza tena Naomi. Dr. David alimsogelea na kumfungua vifungo vya shati kisha akaanza kumvua kwa kumgeuza na kumfanya Naomi awe mbele ya kifua chake. Mara moja. Na nani? Dr. David alimgeuza na kushika vichupio vya sidiria aliyoivaa Naomi ambayo hata haikuhitajika. Alivifyatua na kuanza kuitoa kisha akamjibu, na wewe. Halafu akatabasamu. Kwa hiyo na wewe ni mara yako ya kwanza? Ndio. Unaonaje tukizima taa? Vua kwanza hiyo suruali kisha tuzime taa, alisema Naomi na kuanza kufungua mkanda wa suruali. Wow, alisema Dr. David na kushusha pumzi ndefu. Basi haina haja ya kuzima taa kama una ujasiri wa kunitoa mkanda, alizungumza na kumshika mikono Naomi kisha wakaanza tena upya kuromance. Palipambazuka asubuhi na Dr. David alikuwa wa mwisho kuamka kutokana na mwanga wa jua ulioweza kumpiga machoni. Alipapasa kitandani na hakukuwa na mtu. Alitabasamu na kuamka kutoka kitandani kisha akaingia bafuni. Wacha uvivu, amka, alikuwa Dr. Sunday akimwamsha mkewe Asma. Mimi sio cha uvivu bali nimechoka, alisema Asma na kucheka.
Na kweli jana umefanya kazi nzito, ndio maana nimekuandalia supu asubuhi asubuhi, alisema Dr. Sande na kufungua hotpot. Amka basi. Bado bwana, alijibu Karimu na kuvuta shuka. Nimekuambia amka, alifoka Zainab, na Karimu aliamka na kukaa kitandani kisha akamtazama mkewe. Amka bana, aliomba Zainab kwa sauti ya chini. Basi njoo tulale, alijibu Karimu na kumkumbatia mkewe kisha akamuingiza ndani ya shuka na kumkumbatia. Karimu, tulia nilale kidogo, alisema Karimu, na Zainab alimsogelea zaidi. Umeamka? Aliuliza Naomi huku akitazama pembeni. Dr. David alimsogelea na kumkumbatia kwa nyuma. Mbona hujaniamsha? Hamna, nilihisi umechoka. Hapana, nitachokaje na ni mara mbili tu tumefanya. Leo sitaenda kazini, tutashinda wote hapa. Hapana, Sande atakuja. Ah, kwani wewe Sande ni nani? Mimi ni mume wako na yule ni mdogo wako. Unapaswa uniogope mimi, sio Sande, alisema David na kisha akatoa simu yake. Ngoja kwanza. Kisha akampigia simu Dr. Sunday. Oya, wechali, mi leo sitakuja kazini wala kesho, kuna mambo kidogo yamenibana. Ah, sasa nani ataenda kazini? Maana hata mimi sina mpango wa kwenda leo. Maybe Dr. Hamisa, alisema Dr. Sunday na kukata simu, alafu akapiga tena. Sikia, usinipigie simu maana nazima, na mtu yeyote akikuuliza kuhusu mimi mwambie naumwa. Mi mwenyewe simu nazima, sitaki usumbufu leo, alijibu Dr. David. Sawa, basi freshi. Poa. Ila uko na nani leo? Aliuliza Dr. Sunday. Shemeji yako, alijibu Dr. David na kukata simu. Shemeji yangu? Mwanamke gani huyo? Mbona hujawahi kuniambia? Ngoja sasa, inabidi nimtume Naomi kule nyumbani kwake tena akalale huko huko na arudi kesho. Alianza kutembea kuelekea chumba cha Naomi na ghafla simu iliita. Halo. Dada, mbona unanipigia simu? Ina maana hauko nyumbani? Hauko ndani? Hapana, nimeamka asubuhi asubuhi, nimewahi nyumbani kwangu. Leo nataka kufanya usafi. Ah, basi sawa, haina shida. Wewe fanya usafi tu taratibu, ikiwezekana hata ulale huko huko, yani usiwe na haraka. Hamna shida, alijibu Naomi na kukata simu. Amekubali? Ndiyo, amesema nirudi kesho. Nilijua tu atataka apate muda wa kuspendi na Asma, na mimi nimepata muda wa kuspendi na mke wangu, alisema Dr. David, kisha akamsogelea Naomi na kuzima jiko. Nini tena? Mimi sijaja kwako kwa ajili nina njaa, alisema Dr. David na kumgeuza. Mimi ni dokta mzuri sana, nataka nikatizame kama kile kidonda kilichotoa damu jana kitakuwa kimeanza kupona. Wapi? Wapi? Aliuliza Naomi, lakini tayari alishakuwa mkononi mwa Dr. David. Twende, nitakuonyesha, alijibu Dr. David akitabasamu, huku nako Naomi alijitahidi kutotabasamu. Masaa aliweza kwenda na alionekana Karim amemkumbatia mkewe aliyekuwa amelala juu yake na simu yake iliita. Zainab alijinyoosha kutaka kuichukua, ila Karim aliuchukua mkono ule na kuweka kifuani mwake. Simu inaita. Achana nayo bana, tulale, alisema na kumkumbatia mkewe Zainab. Pokea bwana. Imeshakatika, alijibu Karim, na mara simu ilipigwa tena. Ah, nani huyu naye saa 9 hii jamani? Alilalama na kuichukua. Halo. Ndiyo. Una uhakika? Aliuliza kwa makini na alionekana macho yake kumtoka. Sawa, nakuja, alijibu Karimu na kukata simu. Nini? Kuna video imeweza kupatikana ili tuliozani imefutwa kwenye CCTV kamera za hospitalini. Halo. Nini? Pesa tena? Natolea wapi pesa ya kukupa wewe kila saa? Alifoka Dr. Hamisa, na Nesi Odama alikuwa akiingia katika ofisi yake, alimshangaa. Uko wapi? Aliuliza Dr. Hamisa kwa sauti ya taratibu. Uko wapi? Aliuliza Dr. Hamisa kwa sauti ya taratibu.
Usifanye kitu chochote cha kipuuzi, nakuja. Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari na kuliwasha kisha akaweza kuondoka nalo. Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari akaliwasha na kuondoka. Lakini pia upande wa pili Karim pia alikuwa kwenye gari akaliwasha na kuondoka kutoka nyumbani kwake. Alifika kituo cha polisi, aliweza kuwekewa video. Hebu jaribu kuing'arisha. Nimeshafanya hivyo mkuu, alijibu askari. Mmeipata wapi hii? Iliweza kutumwa kupitia email ya kituoni. Mmefuatilia ilitumwa wapi? Hatujaweza kupata location japo tumejitahidi. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba mtu huyo ni makini sana na hakuweza kuacha kitu chochote kilichoweza kuonyesha yuko wapi. Sawa. Pia alituma ujumbe, alizungumza askari na kufungua ujumbe. Milioni 20 ili kupata video kamili. Mr. Karim, nitakupigia kama utakubali agizo hilo. Jibu tukutane wapi? Alisema Karim, na yule askari aitwaye Maulid alifanya hivyo. Ghafla simu ya Karimu iliita. Nitakutumia location na uje mwenyewe pasi na askari yoyote. Sijawahi ona mtu akifanya dili na askari polisi. Nataka kujua kwa nini umeamua kufanya hivyo. Kwa sababu mtu aliyefanya hivyo ukimjua lazima ushtuke, kwani ni mmoja kati yenu, alisema na kukata simu. Mmoja kati yetu? Alijiuliza, lakini tayari simu ilishakatwa. Mkuu, imetumwa location. Sawa, niandalie hizo pesa. Lakini uwe niandalie hizo pesa, alitoa amri Karim na kukaa pale kwenye kompyuta kisha kuendelea kuitazama ile video iliyotumwa, lakini hakuweza kuona kitu chochote kile. Alisema tu shati la njano na hakuna kifungo mkono mmoja. Huku alikuwa Dr. David pamoja na Naomi. Dr. David alikuwa amekumbatia Naomi wakiwa kitandani. Alimbusu Naomi mgongoni na kumkumbatia zaidi. Naomi, Unajua bado hujaniambia kama unanipenda. Naomi alicheka na kumsogelea zaidi Dr. David. Ah, sawa kama hutaki kujibu, ila hata joto lako linanitosha zaidi, alisema Dr. David na kumkumbatia zaidi kisha wakalala. Alifika Dr. Hamisa nje kabisa ya mji na palikuwa na jumba bovu, alafu nje kukawa na dampo. Simu yake iliita. Haya, tembea na uje katika hili jumba huku juu kabisa. Baada tu ya kukata simu alipigiwa Karim. Uko wapi? Njiani, alisema Karim na kukata kona, na yeye alielekea huko huko nje ya mji. Alikata simu na kutazama chini ambako Dr. Hamisa alikuwa akija. Aliitazama memory na kuiweka mdomoni, kisha akafungua pochi yake na kutoa memory nyingine, hiyo aliweza kuishikilia mdomoni. Dr. Hamisa alifika na kumtizama, kisha akataka kwenda kumpiga kibao. Alimkwepa na kumwambia, unataka kunipigia nini? Uwe nipe pesa bana, alisema kijana yule. Nitakuwa na uhakika gani ya kuwa hujaweka tena nyingine? Alitoa memory na kumwambia, hiyo ndiyo original, wala sijaikopi popote pale. Wakati huo nao Karimu alishuka na aliweza kulikuta gari. Alihisi ni la huyo aliyeweza kumpigia simu, hivyo hata hakujali. Alipiga simu na simu ya kijana yule iliita. Nani huyo anapiga simu? Aliuliza Dr. Hamisa, na kijana yule alikata simu kisha akazima kabisa. Huyu mbona amekata simu sasa? Alijiuliza na kushusha koti lake vizuri huku pembeni ikionekana pisto ndogo. Umeshampigia simu tena Sande, si ndio? Aliuliza Dr. Hamisa. Hapana, bado sijampigia, alisema kijana yule, kisha akasema tena, kama utanipa pesa yangu cash wala sitampigia. Dr. Hamisa alitupa pochi yake chini na kijana yule aliinama chini kisha akaanza kukagua. Zipo sawa. Alipotazama juu alikutana na bastora ya kichwa. Tayari tulishaweza kukubaliana mara ya kwanza na ukachukua pesa yako. Inakuwaje unaniuzia video hiyo mara mbili? Aliuliza Dr. Hamisa kwa hasira. Kijana yule alisimama na kuanza kurudi nyuma. Dr. Hamisa alikoki bastora na kumtizama. Aliweza kujikwaa na kudondoka, lakini alishika sehemu ya dirisha. Tafadhali nisaidie. Alitazama chini na palikuwa mbali sana kama ghorofa mbili. Dr. Hamisa alitoa mkono ili amsaidie na akamshika. Endapo nitamsaidia tena Atahitaji pesa tena kutoka kwangu. Alitabasamu na kumtizama. Nini? Nini unataka kufanya? Endapo utaniachia bado ninayo memory nyingine, hutaweza kuipata. Wala sihitaji, maana utakuwa umekufa nayo. Acha! Alipiga kelele kijana huyo, na kelele hizo ziliweza kumfikia Karim na kuanza kuzifata, wala hakuwa mbali napo. Dr. Hamisa alitoa mkono wake na kumwachia, kisha akachukua begi lake la pesa pamoja na memory, kisha akaanza kushuka chini. Wakati huo nao Karim alishawasili pale. Alitazama juu lakini hakukuwa na mtu. Alichukua simu yake na kupiga huku akiingia ndani, na Dr. Hamisa alikuwa akishuka ngazi kwa ajili ya kutoka. Ghafla alisikia sauti ya Karim na aliweza kuingia katika chumba kimoja kisha akajibanza. Karim alimpita huku akiendelea kutoa maagizo. Dr. Hamisa aliondoka haraka haraka, na wakati yuko chini Karim aliweza kukumbuka ya kuwa amepishana na gari. Alihisi tu ya kuwa kutakuwa na mtu mwingine watatu, na hii ni baada ya kukutana na baskeli pale ndani. Alishuka haraka haraka kisha akapiga simu tena. Naomba waambie trafiki wote waweke beria kutoka mwisho wa mji mpaka katikati ya mji. Benzi yoyote yenye rangi nyekundu isimamishwe. Dr. Hamisa alipokuwa njiani kwa mbele aliweza kuona patrol ya polisi. Alisimamisha gari lake na hapo aliwaza ataelekea wapi, kwani aliona kama tayari ameshaweza kukamatwa. Ghafla lilikuja gari jingine na kupiga honi. Alikuwa Deo. Dr. Hamisa alishuka ndani ya gari lake na kuelekea kwenye gari ya Deo. Deo alifungua kibobo cha petroli kisha akaenda nacho kwenye gari, akamwagia na kuliwasha, kisha akaliweka free na kuweka reverse, kisha akarudi ndani ya gari lake. Aliwasha gari na kuondoka zake. Ghafla ulisikika mlipuko mkubwa baada ya gari lile kugonga mti. Bye bye, alisema Deo, na aliweza kupishana na maaskari waliokuwa wakielekea eneo lile gari lilipoweza kulipuka, na ndipo Karim naye alifika eneo lile. Walipishana na gari la hospitali likielekea mahali ulipo mwili wa kijana yule. Tulia, tulia, relax. Hakuna atakayeweza kujua lolote lile. Watadhani uliwakimbia polisi na ndipo ukapata ajali, hivyo watajua umefia huko. Alizungumza na kumpatia pombe kali. Kunywa hiyo. Inavyoonekana alikuwa akitukimbia na ndipo alipogonga mti na gari kulipuka. Alizungumza askari Maulid. Kirahisi tu hivyo? Aliuliza Karim. Ndiyo, au hebu fuatilia kwa makini alafu niambie kipi chanzo cha ajali hii. Wakati huo nao zimamoto alishafika na kuanza kuzima lile gari. Dr. David akiwa na Naomi ndani walikuwa wakitazama taarifa ya habari. Leo mnamo muda wa saa 7 kamili mchana, benzi rangi nyekundu iliyokuwa ikitoka nje ya mji imeweza kugonga mti na kulipuka. Wakati huo huo umeweza kupatikana mwili wa kijana mmoja aliyeweza kujirusha kutoka ghorofa ya tatu hadi ya pili. Chanzo cha kifo chake bado hakijaweza kujulikana, lakini polisi wanaonyesha kuwa makini kwa ajili ya kuweza kutambua tukio hilo. Nikiripoti kutoka TBT, ni mimi Winifrida Carlos. Embu zima, sitaki habari za namna hii leo. Nataka habari za romantic, alisema Dr. David. Channel gani sasa? Mbona hamna? Dr. David alizima na kumtizama Naomi. Hakuna haja ya kutizama kwenye TV, tuwe tu romantic wenyewe, alisema na kumwinua Naomi kisha akambeba. Wapi tena? Nataka tutoke out kidogo, hivyo tunaenda kuvalishana nguo. Huku nako ilionekana video imezimwa. Nini? Aliuliza Dr. Sunday. Nimemkumbuka Subira, alisema Asma na kumtizama mumewe. Dr. Sunday aliinuka na kumbeba mkewe. Tutoke out kidogo. Mlango uliweza kugongwa na Zainab alienda kufungua mlango huku akiongea. Mbona ulisema unachelewa kuja? Aliuliza Zainab, na alipofungua tu alikutana uso kwa uso na mtu ambaye alimfanya ashtuke. Alipuliziwa madawa na aliweza kudondoka, lakini alidondokea mkononi mwa Victor. Wewe ulijifanya unaweza sana kumsaidia mkeo. Haya, msaidie hapa nikuone. Alimpigia simu Karim. Halo, unataka kujua mkeo yuko wapi sasa hivi? Subiri kidogo, nitakutumia picha yake, alafu baada ya hapo nitaisambaza video nikifanya naye ngono na dunia nzima itaona kila ulichokuwa unakiringia. We kichaa, alifoka Karim. Ndiyo, mimi ni kichaa na nitakuonyesha jinsi gani ukichaa wangu ulivyo, Alizungumza Victor na kucheka. Victor, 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 aliita kwa sauti, lakini simu ilikatwa. Nitamuua, na hapa namuua, alizungumza Karim na kumpigia simu Dr. David, lakini ilikuwa haipatikani. Alizungumza Karim na kumpigia simu Dr. Sunday, lakini haikuwa ikipatikana. Alimpigia Dr. David, lakini simu pia haikuita. Alimpigia Asma, lakini pia haikupatikana. Ghafla simu iliita na alikuwa David. David, aliita Karim na machozi yakiwa yanamtoka. Nini? Zainab. Dr. David alimpiga busu Naomi na kumuaga. Kuwa makini David. Sawa, alijibu na kuondoka zake. Wakati Victor akimpakiza Zainab ndani ya gari, ghafla alipigwa na kitu kizito nyuma ya kichwa chake na kuzimia. Alikuwa mama yake Zainab, na hapo hapo alikuja Dr. David na kumwambia mama Zainab, piga simu polisi, mimi nimtafute Dr. Sunday. Ghafla alikuja Naomi. Wewe, aliita Dr. David na kumtizama Naomi. Samani, nilikuwa nakufuata nyuma, alisema Naomi, na Dr. David alitabasamu na kumtizama tu. Nampigia simu Dr. Sunday aje na vifaa papa, lakini hapatikani. Ameweza kupewa madawa ya kulevya Zainab, hivyo itabidi tuende naye hospitali, alizungumza Dr. David, na hapo hapo aliingia Karim. Zainab, aliita na kwenda kumshika huku akijaribu kumwamsha. Alimtazama usoni na alifanikiwa kuona chembe chembe nyeupe za madawa ya kulevya puani kwa mkewe. Aligeuka na kumtazama Victor aliyekuwa chini. Alimweka mkewe chini na kuanza kumfuata Victor. Karim, aliita mama Zainab na kwenda kumshika mkono. Acha, alisema mama Zainab. Karimu alimtoa mkono na kumfuata Victor. We mbwa, alisema kwa nguvu na kuanza kumpiga ngumi za mdomoni. Unajidai umezimia? Aliuliza kwa sauti na kuanza kumpiga. David, nenda kamstopishe basi, alizungumza Naomi. Mwache kwanza, maana hata kama ni mimi ningempiga piga visu kila mahali. Sasa hivi angekuwa anaogelea damu tu, alisema Dr. David. Ah, nenda kamsaidie kule, atamua eti. Mwache kwanza dakika 2 zipite, alafu nitaenda. Ah, alijibu Naomi na kumsukuma Dr. David, kisha akamfuata Karim. Karim, aliita na kumshika mkono. Karim, acha, alisema Naomi, lakini Karimu alimsukuma. Huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi huyu? Alisema Dr. David na kumfata Karim. We, aliita Dr. David na alipogeuka alimpulizia dawa usoni Karim, na Karim alizimia pale pale na kudondoka kifuani kwa Dr. David. Ndio umefanyaje? Aliuliza Naomi na kwenda kumtizama Karim. Badala uwasaidie kuamka, wewe ndio unazidi kuazimisha. Hapo hapo gari la polisi liliweza kufika na kumchukua Victor. Huyu jamaa bado tu anakula radi saizi, alijiuliza Dr. David na kumfuata tena Dr. Sunday. Wakati huo alikuwa ndani ya gari wakielekea hospitalini. Una shida gani? Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Dr. David. Naomi hakumjibu kitu zaidi, alibaki kumtizama tu. Unajua hata ukiwa na hasira unakuwa tu mzuri. Walifika hospitalini na Karimu alikuwa wa kwanza kuzinduka. Hana shida Zainab, anahitajika tu kunywa maji mengi, alitoa ushauri Dr. David, na hapo hapo aliamka Zainab akipiga chafya. Uko salama? Aliuliza Karim, na Zainab alimkumbatia mumewe akiwa analia. Nisamee mke wangu, sitaruhusu tena chochote cha kutisha kiweze kukukumba wewe. Wakiwa wamekumbatiana hivyo, Dr. David alimshika Naomi mkono na Naomi aliutoa mkono wake. Nini? Wataona. Dr. David alimtazama kwa hasira na kukunja sura yake. Baadaye kidogo alionekana Dr. Hamisa akiingia hospitalini huku akitazama kulia na kushoto kwake. Aliingia ofisini kwake haraka haraka na Dr. David aliweza kumuona. Huyu zombi kafanya nini tena? Mbona ana haraka haraka sana? Alijiuliza na kuanza kumfuata, lakini ghafla aliitwa na Nesi Odama. Dr. David. Asma. Abe? Aliitikia Asma, na Dr. Sunday alimuuliza, will you marry me? Nini? Aliuliza Asma na kucheka. Hebu nitolee maajabu.
Tuoane mara ngapi? Uwe jibu swali langu. Hapana, siwezi kuolewa na wewe. Tayari nimeshaolewa, alijibu Asma na kuendelea kula zake, kisha akamtazama Dr. Sunday machoni. Alionekana kupoteza tumaini. Wewe, aliita Asma na kumfanya Dr. Sunday amtizame machoni. Unamaanisha? Dr. Sunday alitikisa kichwa. Sasa tuoane tena wakati tayari tumeshaoana? Aliuliza Asma, na hapo hapo aliweza kuja vijana kadhaa wakiwa wameshika baadhi ya vyombo vya mziki na kuanza kuvipiga. Dr. Sunday alisimama kisha akamsimamisha Asma, alafu yeye akapiga magoti na kumuuliza tena, "Will you marry me?" Watu waliokuwa eneo lile walikuwa wakimtizama Sunday na kumtizama Asma, huku watu wakianza kupiga makofi na kusema, "Kubali, kubali, kubali. Sunday," aliita Asma akianza kumuinua. Amka bana, mi naona aibu eti. Mziki ulisimama na Dr. Sunday alianza kuzungumza. Najua mwanzo tulioana kulingana na matokeo ya kilichotokea baada ya kukutana kimwili, lakini kwa sasa nataka turudie tena ndoa, kwa maana nina mapenzi ya kweli juu yako. Nataka picha zetu za ndoa ziwe zenye tabasamu la kweli na sio lile tabasamu feki tulilowahi kuaga nalo. Kwa hiyo Asma, utakubali kuolewa na mimi mpuuzi? Ah! Watu walishangaa kwa furaha na kupiga makofi. Asma alitikisa kichwa ishara ya ndio, huku akifuta machozi yake kwa mkono. Dr. Sunday alimshika na kumwambia, kwa kuwa kuanzia sasa hivi umekubali kuolewa na mimi, jukumu la kufuta machozi yako nitalifanya mimi. Alizungumza Dr. Sunday na kwenda jichoni kwa mkewe, kisha akambusu na kumgeuza jicho lingine nalo akalibusu. Wow! Watu walipiga makofi na wale vijana wakaanza kupiga tena vyombo vya mziki. Dr. Sunday aliushika mkono wa mkewe kisha akamvisha bracelet. Proposal yangu ya ajabu eh? Watu wanavalishana pete ila ya kwangu nimekuvisha bracelet. Aliongea Dr. Sunday kisha akamshika mkewe mkono na kuanza kucheza naye. Kila mmoja aliyekuwa na wake naye alisimama kisha wakaanza kucheza kwa kuwasindikiza Dr. Sunday na Asma. Asma, mbona hujanibusu? Unataka busu au romance? Lolote. Asma alimsogelea Dr. Sunday karibu kisha akambusu shavuni. Ah, ndo. Kabla hajamalizia kuzungumza, Asma alimwahi na busu la mdomo, na hapo hapo Dr. Sunday alimshika mkono barabara na akaendelea kucheza huku midomo yao ikiwa imekutana pia. Sasa hivi mnaweza kwenda nyumbani, maana hata sisi tunahitaji kwenda nyumbani, alizungumza Dr. David. Sisi? Aliuliza Karim. Ndiyo, namaanisha mimi na Naomi. We Naomi, kuanzia lini? Aliuliza Karim na kuwatizama. Ninyi wawili? Amna, ananipeleka nyumbani alafu anaenda kwake. Nimemwomba lift. Ni kwamba sikuja na gari langu, alijitetea Naomi. Sawa, alijibu Karim na kumuuliza mkewe, utaweza kutembea? Ndiyo, alijibu Zainab na kuanza kutoka nje huku Naomi akiwa nyuma yao. Naomi alivutwa na Dr. David baada ya Karim kuweza kutoka nje na mkewe. Nini? Ni kweli kwamba unaenda nyumbani kwa Sunday? Eh. Kwa nini? Si ndo nakaaga huko. Lakini kuanzia jana wewe ni mke wangu mimi, unapaswa kwenda kwangu. Na maanisha nataka nikakuonyeshe leo kwako. Hapana, siku nyingine. Sijamtia kabisa Asma machoni leo wala Sunday. Nataka niwaone. Kwa hiyo hufatani na mimi, si ndio? Hapana, tunafatana hadi kwa Sunday, alisema Naomi na kufungua mlango kisha akatoka nje. Dr. David alivua koti lake na kutoka ndani ya wodi ile akimfuata Naomi nyuma. Walikuwa ndani ya gari na ukimya ulitawala. Aliguna Naomi kidogo kisha akamtizama Dr. David aliyekuwa akiendesha gari kwa hasira wala kutojali chochote. Alikuwa kidogo lakini bado Dr. David wala hakumtizama. Mimi nafikiri nitaenda kwako kwanza alafu niende kwa Sunday, alizungumza hayo Naomi. Dr. David alimtazama na kurudisha macho yake mbele. D.
Nimesema naenda kwako. Nimesikia, alifoka Dr. David na kuendesha kwa kasi. Walifika hadi jengo analokaa na kushuka huku akimwacha Naomi ndani ya gari. Huyu vipi? Alisema Naomi na kushuka ndani ya gari huku akimfuata Dr. David. Alimfuata moja kwa moja na kumkuta ndani ya lifti. Huyu mshenzi huyu, alilalamika Naomi na kumfuata. Una hasira gani na mimi? Sina hasira na wewe mimi. Sasa mbona uongei na mimi? Kivipi? Sawa. Lifti ilifunguka na Dr. David alitoka nje ya lifti huku Naomi akibaki. Toka. Narudi nyumbani, uwe nenda kwako, alisema Naomi, na Dr. David alimfuata kisha akamtoa kwenye lifti na kumuingiza ndani kwake, alafu akafunga mlango. Naomi alipoweza kupaona pale ndani aligeuka ameufunga mdomo wake na kumtizama Dr. David. Hapa ndo kwako? Eh, alijibu Dr. David na kuanza kuokota vitu vyake baadhi. Ah, mbona pachafu hivi? Sasa pawe pasafi kwani mimi mwanamke? Dokta gani mchafu hivi? Kumbe ndo maana njiani ulikuwa unajifanya una mahasira. Kumbe ulitaka nisikucheke. Ngoja kwanza nichukue video huku ndani kwako, aliongea Naomi na kutoa simu yake kisha akaanza kurekodi. We, acha, alisema Dr. David na kuanza kumfuata. Walianza kukimbizana na hatimaye Naomi alidondokea kwenye kochi kisha Dr. David akampandia juu. Unapenda sana kurekodi, si ndio? Basi rekodi na hii, alisema Dr. David na kuanza kumbusu Naomi. Alianza kushusha simu chini, ila Dr. David aliishika kisha akaendelea kumbusu huku akiwa wanarekodi. Muda ulipita na usiku uliingia, huku nyumba ikionekana safi na Dr. David akiwa jikoni. Ghafla alisikia akiitwa, Devi, Devi. Alizima moto kwani chakula kilishaweza kuiva. Alimfuata Naomi bafuni kisha akagonga mlango. Nini mama? Nguo sina, hizi zimeloana wakati tunafanya usafi, alisema Naomi. Ina maana hadi ya ndani huna? Aliuliza Dr. David kwa uchokozi. Mapenzi yanaonekana kuwa motomoto upande wa David pamoja na Naomi, lakini Naomi anaonekana hataki kaka yake Dr. Sunday wala Karim afahamu kama yeye ana mahusiano na Dr. David. Upande wa Karim anaonekana kufuatilia kwa kina chanzo cha kifo cha Subira pamoja na mtoto wa Asma. Endelea kuungana na mimi katika simulizi hii ya Ndoa Yangu ili kuzidi kupata mwendelezo wa simulizi hii ya Ndoa Yangu msimu wa pili.